Northern Kenya, it's up to you. Mjue vile mtafanya to hold your leaders to account. Mimi nitamsaidia by exposing them. All the money they have been given, nimemsomea hapa. Pesa ya CDF, constituency by constituency, nitamsomea. Na nyinyi mnipatie feedback, mniambie kumejengwa nini. Every constituency. Ndio tukienda hii uchaguzi, you make a decision. Kama mmechagua mtu mwaka 25, mwaka 20, hajajenga mashule na amepata pesa zaidi ya 1.8 billion, mko na biashara gani kurudisha yeye kwa ofisi? Ati wazee wamesema, hata wazee tunataka kuomba hao, tafadhali. Msiketi wazee kupitisha mtu kuna kazi anafanya. Hata nyinyi wazee mkuwe wangwana, mkuwe fair to the Somali community, to the Borana community. Mkiketi mpitishe mtu, negotiated democracy, sawa, kama hiyo ndio mila na desturi yenu, sisi hatuwezi pingana naye. Lakini hata nyinyi wazee mkuwe fair. Kama mlisema mtu apewe miaka 5, amepata 750 million in 5 years ya CDF, 150 per year. Hana shule ya kuonesha, hana chochote ya kuonesha. Utaendelea namna gani tena kukutana ati wasee mpitishe achaguliwe? Lazima tuanze kuangalia mambo mpya. Na mimi nataka kuuliza vijana and professionals, please, wakati umefika sasa, hata nyinyi muamue, muokoe jamii yenu. You must save your people, you must liberate your country. Hizi vitu mpiganie na mjue ya kwamba chama ya UDA ni ya William Ruto, atapatia wale wabunge wake ambaye hakuna kazi wamefanya. Chama ya UDM amechukua, hiyo si chama yenu, ni ya William Ruto. Chama ya ODM amenunua, si chama yenu, ni ya William Ruto. Hizo chama tatu William Ruto atatumia kurudisha hii magavana na hii maseneta na hii wajumbe ambaye hakuna kazi wamefanya. Sasa wale mnataka viti mjipange. Mkienda UDM mtachengwa, mkienda ODM mtachengwa, mkienda UDA mtachengwa. Sasa waonao vile mimi naweza msaidia ni wale ambaye mumejitolea kubadilisha uongozi katika Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River. Wale mumejitolea kubadilisha uongozi, msiende kwa hizi chama. Hii ni kichinjio, na hii tayari William Ruto amepangana na hii magavana na wamekubaliana, hao ndio watarudi according to him. Hao wakirudi, hii umaskini huko utaendelea, hii wizi ya pesa itaendelea, hii kukosa development itaendelea, watoto wataendelea kukosa masomo, akina mama wataendelea kukufa wakijifungua. Hamwezi ishi namna hii, lazima hata nyinyi muamuke. Mimi nataka kumwambia nyinyi, na sio ati mimi najipigia debe, ile chama mnaweza tegemea saa hii ni chama ya DCP, kwa sababu one, mimi Ruto hawezi kunitisha, hawezi kunishurutisha, hawezi ninunua, hawezi kuniambia nitafanya nini. Yule kiongozi yote anajua hii timu iko, kwa sababu hiyo ni watu ya Ruto, na unataka kutoa mjumbe yako saa hii. Ukienda hiyo barabara ya UDA, ya UDM, ya ODM, hiyo ni kichinjio unaenda. Hiyo ni kichinjio. Hakuna pahali utaenda. Mkuje DCP, tukupatie tikiti, uende utoe mjumbe, uanze kufanyia watu kazi. Na sisi katika chama yetu ya DCP, hakuna mjumbe tutapatia tikiti achaguliwe akose kufanya kazi miaka 5, tumpatie after 5 years. Hatuwezi kubali. Na ndio mimi nataka kuambia watu ya Northern Kenya, mkuje hapa mlimani hapa. Kila mwaka wale wanarudi ni only 15%, 85 wanaenda nyumbani. Kwa sababu hakuna, ukikosa kufanya kazi hapa mlimani Kenya, huwezi chaguliwa tena. Mambo ya uchaguzi hapa ni kazi. Umejenga shule ngapi? Umejenga barabara ngapi? Umefanya nini? Umefanya nini? Sasa nyinyi mnarudisha mtu hakuna kitu amefanya. Ati wazee wameketi, wameamua ni huyu, mnamchagua. Mwaka 5, mwaka 10, mwaka 15, mwaka 20, mwaka 25. Umaskini unaendelea kuzidi, watoto wanaendelea kuhangaika, wamama wanaendelea kuhangaika. Iko pesa ya kera kila mjumbe anapewa karibu 65 million every year. Mwaka 5 ni over 300 million. Hapo Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, pesa kazi gani ya kera imefanywa na hii wajumbe? Hii pesa yote imekuliwa. Sasa nyinyi ni wakati wenu, mjiokoe, mjikomboe nyinyi wenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza komboa nyinyi. Nyinyi ndio mnachagua viongozi.
Na hii hasara yote mumeenda na hii umaskini iko katika Northern Kenya, na hii shida zote muko nazo ni uongozi mbaya. Msipoamua mutafute viongozi ambaye wanapenda watu, viongozi watakubali kuishi na nyinyi, viongozi watakubali wakitoka bunge hawaendi Dubai, hawaendi Cape Town, hawakai Nairobi, wanakuja mashinani kukaa na nyinyi. Unajua siku nilikuwa US, nikiwa Marekani mbali,